Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, leo hii ni tarehe 23 siku ya Jumatatu, mwezi huu wa 10 mwaka huu 2017, nikiwa ndani ya nyumba yangu, hakika nimepata surprise, yani ni bonge la surprise ambalo sikulitegemea. Ni surprise gani? Nimetembelewa na shekhe mkubwa kabisa East Africa. Shekhe Kishki haoni ndani, Shekhe Yusuf Abdi haoni ndani, Shekhe Abu Hamza haoni ndani. Mashaallah, tabarakallah. Mimi namwita shekh mkubwa sana East Africa, japo ana miaka 6 tu umri wake. Kwa nini namwita shekhe mkubwa? Ni kijana mdogo anaitwa Umar, ni mtu wa Mombasa, Kenya. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii amepata umaarufu mkubwa sana pale alipomtembelea Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika ikulu yake, kisha akawa amebebwa anaongea naye kama mtu mzima, kisha akamlingania akamwambia, ungekuwa Muislamu wewe ungependeza. Hii kilma ungekuwa Muislamu ungependeza ni da'wa kubwa sana ya hali ya juu. Sikuwahi kuifanya mimi na hakuwahi kuifanya shekhe yoyote katika East Africa hii. Nilitamani, nilikuwa namtafuta huyu mtoto nimpate Novemba mwishoni, nimwalike katika msikiti wangu wa vetenari hapa Dar es Salaam, nimtolee khutba nzima na yeye akiwa mgeni rasmi. Lakini leo subhanallah, Allah amemleta kwangu na hapa alipo yuko nyumbani kwangu. Mimi nakuita Sheikh Omar. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hujambo?
Yeah.
Mambo?
Poa.
Hebu mwambie mtazamaji wewe unaitwa nani?
Naitwa Omar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninafurahi. Kwa nini namwambia Uhuru silimu? Kwa sababu siku ya kwanza nilimwona ako na kanzu na kofia na amama, kamwambia we mzuri utakuwa ukisilimu. Mimi nikasikia raha, nikaingiwa na imani na Uhuru, inshallah ataingia na imani. Ya Rabbi asilimu Uhuru, aingie msikitini.
Amin ya rabbal alamin. Huyu ndio shekhi mkubwa kuliko mashekhi wote East Africa. Namuomba Allah amkinge na vijicho vya watu na hasad za watu. Ya Rab, kwa utukufu wako mshushie ulinzi kutoka kwako, aje kuwa shekhi mkubwa kupita sisi sote. Mnatuita masuperstar wa East Africa, lakini nasema huyu ndio superstar wetu. Mashaallah, tabarakallah. Na hivi karibuni nitamtolea khutba nzima nikimzungumzia yeye na harakati alizofanya na speech yake aliyozungumza na Rais Kenyatta, na nitaweka na zile clip insha Allah, na yeye baada salati aljumaa atazungumza na kuahidi hilo biidhnillahi taala. Umar, alipoingia nyumbani kwangu amenikuta nimevaa kofia, akaniambia hata siamini wewe sio Kishki, wengi wamenizoea nikivaa kiremba, ilibidi niwe na kibarua niingie ndani nivae kiremba na koti, nikarudi ndio akaamini kwamba mimi ndio Kishki. Umejisikiaje kukutana na mimi?
Nasikia poa, nafurahi kukuona lakini
Poa. Unanijua toka, umenijulia wapi? Umenijulia wapi?
Nakuja kwenye simu kaambia huyu ndo Kishki, ndo nikakujua, kashika ile jini.
Hebu nieleze khutba moja ya kufanyaje, kuvuta, kufanyaje, ulinitajia hapo.
Ati ukitoa suruali skin tight, hautoi kuvaa wafuruto, hauwezi kuitoa wafurutwa hiyo.
Hiyo khutba iko kwenye simu.
Ukiingia chooni waingia na chupi, hauvui chupi, waingia na wakunya na chupi.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, ni mada ambayo niliwahi kuitoa, jinsi wanawake wa sasa wanavaa suruali zinawabana mpaka unadhani ni ya kwake, ya mtoto wake, ya mdogo wake. Nikasema mpaka unajiuliza wakati wa kuvua atavua mwenyewe au atavuliwa, atasaidiwa. Mtoto kahifadhi, mashallah. Hotuba hii, na alipofika tu alinipiga na kipande hichi. Ni leo Jumatatu tarehe 23 ndani ya nyumba yangu. Nyumba imepata baraka kubwa sana. Mwanangu Umar, na sasa nafurahi kumkutanisha na watoto wangu Ibrahim na Ismail. Asalullah al-ali al-azim an yahfadhahu wa an yahfadha auladana wa aulad al-muslimin. Mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe. Mimi na wewe na Umar tutakutana. Na inshallah kuna conference ya East Africa itafanyika Diamond Jubilee tarehe 26 Novemba. Nitawaomba ruhusa wazazi wake Aweze kuja na yeye. Lakini kwa taarifa, mama yake mzazi ni dada yangu, ni Sharifu mwenzangu na katika ahliye kabisa. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana, namtafuta leo amekuja mwenyewe kwa ami yake au kwa mjomba wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa
Mashaallah, barakallahu fik.
Lakini sisi kesho.